His Excellency, as you have heard earlier through our governor, Mr. Honorable Ntutu, Nick ndiye alikuwa kijana tuliyemtegemea nyumbani. Sisi kama familia tulitarajia Nick ndiye akuje abadilishe familia yetu, kwa vile mahali tunaishi saizi sisi tulitoka Narok, ndio maana mlisikia tunatoka saizi Bomet. Nick alipoanza shule, sisi kama familia, babangu na mama walijitahidi kuweza kumsomesha yeye. Ilhali alipokuwa akianza shule, shamba na vitu zote za nyumbani, all the resources, wazazi wangu walitumia kila kitu. Tuliuza shamba pale Narok ili tukakuja Bomet. Mahali tunaishi saizi Bomet, tunaishi katika plots. We are there like squatters. And because all our resources we spend on Nick so that Nick to come and change our family. Baba yangu aliposikia ndege imeanguka, aliweza kuniita niende nyumbani. Tulipozungumza naye akaniambia kijana wetu ni kama alikuwa kwa hiyo ndege na sasa hakuna mahali tutaenda juu the earlier week alikuwa amepigiwa na mwenye shamba mwenye tunaishi saizi. Shamba tunayoishi saizi ni less than a plot, three of a quarter. Alipigiwa na huyo mwenye shamba akaambiwa atume pesa juu hatujawahi maliza kulipa hiyo shamba, kwa sababu pesa yote ya shule baba yangu aliuza hiyo shamba ya Narok ndio aweze kumlipia. Hadi saa hizi imekuwa ni huzuni juu mimi kama brother yake mkubwa tuna rent nyumba. Babangu aliniita akaniambia, sasa saa hizi Nick amepotea, amefariki. Nick tutamzika wapi? Kwa vile shamba tunayoishi haijakuwa yetu, hatuna title deed, ni agreement peke yake tuliandikiwa na landlord anataka pesa za the land seller anataka pesa zake. Nikamtuliza na nikamwambia Mungu anajua mbele na hiyo ni mpango ya Mungu. Na kwa hivyo His Excellency, tunaomba utuangalie kama familia, kama vile ulikuwa umetuahidi. Niko na sister yangu mdogo ambaye tumebaki pamoja nyumbani. Nick ndio alikuwa akimsomesha. Hiyo wiki ya Friday, on that Thursday, babangu alimtumia Nick message akamwambia shule itafunguliwa on Monday. Nick alikuwa alipe fee ya the whole year, juu shule alikuwa anatakiwa alipe fee. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie kama kaunti and na president. Asanteni.
We really mourn. That guy had a future. That guy had a future. I used to question him actually. Kitam aleni, kalya sing itany Ngong? Eh? So finally he called me akole kokekosyin makitanyigei. And finally, the last things he did, which surprised all of us, akasema kole kwayan keboisien ak Johana. He said he has agreed to work with Johana Ngeno. He will fight all the fights with him. I'm sure those who follow on social media, you saw that. But he also said that he is now standing for only two things in this world: for the truth and to prepare himself for Kipsengwe. And that is what happened. So that gives us comfort that he did those things and he has gone and he has rested well. Otherwise, we believe that upon graduation from Moi University, Your Excellency, the next school that he went to is the Ngong School of Leadership. He was the last entrant, I believe. Which school I hope and urge that when this university we have talked about, you promised to give us here, is established, we'll have a very huge department called the Ngong School of Leadership. Thank you very much and God bless you. Sorry.
Amwoe kongoi Our Excellency President. Ingen Carlos, kimi ofising'ung. Amwoe kongoi Murkomen, koongengei kabisa ako kitoretwon en ele kiui. Amwoe kongoi Governor Ntutu, amwoe kongoi Senator Cheruiyot, kongoi mising, motesyini kiy.
Thank you very much.
Your Excellency, the next family that I'm going to introduce here on stage to pay tribute to their loved one is the family of Nicholas Kiplangat Kosgei, the man who captured memories, he captured images and made memories. So tafadhali nitaenda kumkaribisha Leonard Kiprono, Sam, and the family to pay tribute to their loved one. Karibuni sana.
Mr. President and the Deputy President and all protocols observed, good afternoon. My name is Leonard Kiprono Sang, a brother to Nicholas Kosgei, and here is my family. And to the person who is going to read the tribute, I'm going to welcome Petty to read the tribute on behalf of the family.
Mr. President and all protocol observed, I'm Bett Kimtai, Nick brother, and I'm here to read for you tributes. We together, heavily hearts to mourn the loss of our brother Nick Kosgei, the pillar and the sole breadwinner of our family. Nick was just a brother, son, and a friend. He was our provider, our protector, and our greatest source of strength. His hard work, dedication, selfless sacrifice kept our family going. He carried our hopes on his shoulders and never complained, always putting us before himself. Rest in peace, Nick. You fought a good fight, you never rest, and you finished strong. We will forever honor you, cherish your memory, and strive to uphold the value you lived by. You will always be our hero.